Na tunajua habari ya Nehemia mara mingi, na hata wahubiri wakikuja hapa 100 hawatanena neno limelingana na lile lingine.
Yes.
Ni kwa sababu hiyo ni ujumbe mkuu sana, na ni mjumbe ambaye unapenya sana kuhusu huyu mtu wa Mungu aliyekuwa anaitwa Nehemia.
Yes. Yes.
Yes.
Yes.
Nehemia, kadri ya vile Biblia inatuambia, Nehemia alikuwa mtu wa kupea mfalme chakula. Wengi pengine hawajui hivyo. Alikuwa anapea mfalme chakula. Hiyo ni kumaanisha aje? Wakati wapishi walikuwa wanapika kule, huyu Nehemia ndiye alikuwa anaoja hiyo chakula isiwe na sumu, mfalme akufe. Kwa hivyo ni mtu alikuwa very trusted, alikuwa trusted kabisa na mfalme. Ni kwa sababu sio wote ambao wanaenda huko, na jambo likitendeka vibaya, yeye ndiye atakuwa akiulizwa.
Yes.
Alikuwa anaitwa cupbearer. Na pia tunaona cupbearer mwingine wakati wa Joseph. Wakati Joseph alilala, cupbearer walikuwa watu wawili wa kupea mfalme chakula. Na hao wawili, mmoja akaota hivi, mwingine akaota hivi. Hao walikuwa wanaonja chakula cha mfalme, walikuwa wanapea mfalme chakula. Kwa hivyo huyu Nehemia ambaye ni cupbearer, siku moja Wayahudi wakavamiwa sana na mtu ambaye alikuwa anaitwa Nebukadnezar tu. Wakavamiwa sana, wakapigwa, wakauliwa sana, na nyumba yao na kuta zao za nyumba yao za nchi yao, the walls of the town Jerusalem, zote zikabomolewa. Na wakati zilibomolewa, wakachukuliwa mateka. Wakati walichukuliwa mateka, wakapelekwa pahali kunaitwa Babylon. Na huku Babylon walikuwa wanafanyishwa kazi kubwa sana. I want to give you the history, a small history of what was happening at that time. Ili tukifika kwa neno la Bwana, ili unajua ya kwamba kulikuwa hivi, kukaenda hivi, kukafika hivi. Wakati Nebukadnezar aliishi, alikufa, kukakuja mtu mwingine alikuwa anaitwa Mfalme Neron.
Yes.
Huyo Mfalme Neron ndiye alikuwa Mfalme Neron, ndiye alikuwa wakati huo wa Nehemia. Angalia tu mitambo hiyo inasema tu tuone kama itaisha. Sawa, kama haishi sawa. Wakati Nehemia alikuwa kwa mfalme ambaye alikuwa anaitwa Neron, kukakuja mwingine alikuwa anaitwa Cyrus. Huyu mfalme Cyrus ndiye alikuwa ameajiri huyu mtumishi wa Mungu Nehemia. Naye Nehemia akakuwa mwaminifu sana. Na wakati watu walikuwa wametolewa, sawa, tuendelee. Ikikataa tutaongea tu na mdomo. Mungu ametupatia mdomo, hata sio wengi sana tutafika huko. Sasa Nehemia wakati huo, watu wa Babylon au watu wa Jews walikuwa wametekwa nyara wakapelekwa Babylon. Na huko Babylon waliteswa sana. Na ndiyo maana unasikiaga wimbo mwingine ukisema, tutamwimbiaje Mungu wetu tukiwa Babiloni? Tutasifu aje tukiwa Babiloni?
Yes.
Msomi wangu wako wapi? Nataka utusomee kitabu cha Psalms 137, Zaburi 137, mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Tusomee hiyo.
Zaburi 137 mstari wa kwanza. Kando na mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Katika miti iliyo katikati yake tulivundika vinubi vyetu. Maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha. Tuimbeni baadhi ya nyimbo za Sayuni.
Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni.
Tuimbieje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Ee Yerusalemu, nikikusahau wewe, mkono wangu wa kuume na usahau, ulimi wangu na ugandamane, na kaakaa la kinywa changu lisipokukumbuka, nisipoisuka Yerusalemu. Zaidi ya furaha yangu iliyo kuu. Ee Bwana, uwakumbuke wana wa Edomu siku za Yerusalemu, waliosema, bomeeni, bomeeni hata misingini, bomeeni, bomeeni hata misingini. Na
Fikisha mahali mstari wa 4 tu, usiende 5.
Tushapita.
Imeshapita. Hiyo ni hiyo iko sawa. Asante, asante dada kwa kusoma hilo umesoma. Hii ni wakati the Jews walikuwa wameshatekwa nyara na wakapelekwa Babiloni. Wakati walipelekwa Babiloni, hawa wa Babylonians walikuwa wanawaambia tuimbieni nyimbo za sifa. Nao walikuwa wanawaambia tutaimba nyimbo za sifa aje tukiwa katika nchi ya utumwa? Wakakataa, wakaweka gita zao na nini, wakaziweka kwa miti, wakasema hatutaimba nyimbo tukiwa katika ugenini. Na wakati miaka 70 iliisha, after 70 years ziliisha, huyu mfalme Cyrus akafungulia hawa watu walikuwa mateka wote, wakafunguliwa wakarudishwa Yerusalemu. Na wakati waliporudishwa Yerusalemu, wakakuta huko kumeharibiwa kabisa. Ila walikuwa wanaita nyumba zao, hakuna nyumba tena. Ile ukuta iliyokuweko imezunguka Yerusalemu haikuweko tena, kulikuwa kumeharibika sana, wakasununika sana. Sasa huyu Nehemia akasikia hiyo maneno ya kwamba nyuta za Yerusalemu zote zilikuwa zimeharibiwa, akaenda kwa mfalme Cyrus akamuomba ruhusa, akamwambia Cyrus, nipatie ruhusa, nipatie ruhusa niende huko nikajenge upya ukuta za Yerusalemu. Kuta nyingi sana zimeharibiwa, huenda ziliharibiwa na watu ambaye hatukuwajua, mababu zetu, hata watu wengine wakuu walikuwa wameharibu kuta zetu kabisa, na ningetaka tuchukue hatua tuanze kujenga upya.
Amen.
Wengine hizi kuta wanaiita nyota, ati nyota yangu iliibiwa au nyota yako iliibiwa.
Yes.
Mimi nitasema kuta zetu ziliibiwa, hata nyota ni sawa, hiyo tu ni kitu kimoja, lakini kulingana na maandishi, kulingana na vile Nehemia alisema au aliona, hizi nyota zote, hizi kuta zote zilikuwa zimeharibiwa. Nataka twende kwa kitabu cha Nehemia.
Twende kitabu cha Nehemia. Tumeona vile kulikuwa. Let's go to Nehemia 4. Tusomee mstari wa 1 tuendelee mbele.
Nehemia 4 mstari wa kwanza. Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele za nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyiza boma? Watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Je, watayafua mawe katika chungu hizi za kifusi? Nayo yameteketezwa kwa moto. Basi Tobia Mwamoni
Tobia Mwamoni endelea.
yes, alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe.
Aha. Yes. Aha. Aha. Yes, kwanza fikisha hapo. Nehemia akaenda, akapatiwa ruhusa, akaenda, akafika Yerusalemu, naye akaunganisha watu wale wote waliyekuwa masalia wote waliyekuwa huko, akawakusanya, wakaanza kujenga ukuta. Naye akakutana na upinzani mkubwa sana. Hata Biblia yangu inaandika opposition of to the rebuilding of the walls of Jerusalem. Kukawa na opposition, watu wa kupinga sana. Mmoja alikuwa anaitwa Sanbalati. Sanbalati alikuwa kama governor wa hiyo area. Walikuwa na mtu mwingine kulikuwa anaitwa Tobias. Tobias naye alikuwa hata ni mpinzani mkali sana. Walisikia Nehemia ameanza kuuda tena ile ukuta wa Yerusalemu, akasununika sana. Sasa tumesikia na ikanakiliwa ya kwamba Tobias alisema hata bweha akirukia kwenye hiyo ukuta wanaanza kujenga itabomoka. Bweha ni kama mbwa, ni mbwa wa msitu, ni kama mbwa wa msitu. Even a fox when it climbs on it, it will fall down. Unaona kudhihakiwa kwa watu wa Mungu wakati ule wanafanya kazi ya Mungu. Tunadhihakiwa sana wakati tunaanza kazi ya kujenga madhabahu ya Bwana. Kuko na opposition kubwa sana ambaye inaingia. Wakati tunaweka kanisa msingi, tunaona upinzani mkali sana ambao unaingia. Maadui wetu hawataki tushikane. Maadui wetu hawataki tujenge mwili wa Kristo. Maadui wetu hawataki hii kanisa liendelee, na ndiyo maana wanaleta vizuizi mingi sana, hata wanatudhihaki sana, wanasema ile kanisa kale kanisa, hata siku ingine wanaitwa kakanisa kale kako pale kwa choo ya kajo, hako katafanya nini? Kataendelea wapi? Amen.
Amen.
Lakini vile Nehemia hakukufa moyo, aliendelea na akaendelea kujenga kama vile hata sisi tuliendelea. Najua tumetoka mbali na tumejenga hii kanisa kutoka mbali na hatuja kufa moyo. Maadui wetu wamekuja, wanajaribu kutuvuruga, wanajaribu kutuangusha, wanasema hiyo kanisa, wanasema nini, lakini Mungu wetu ni Mungu mkubwa na hashindwi. Na ndiyo maana tumesimama, unapewa neno la Bwana, tunaomba na tunahudumu na tunashukuru.
Amen.
Tuendelee tu kusoma tuone upinzani ulikuwa aje. Na wakati Nehemia alianza kujenga, jambo mzuri lilinifurahisha ni kwamba alianza kuunda gates, milango. Alianza kuunda milango, hakuanza na walls.
Yes.
Alienda akaanza kuunda gates, na zilikuwa gate saba. Jerusalem ilikuwa imezungukwa na gate saba kwa sababu ilikuwa mji mkubwa, na hizo gates zilikuwa kama vile nilikuwa nimezinakili, kulikuwa na sheep gate, sheep gate, fish gate, Jesana gate, valley gate, dug gate, fountain gate and horse gate. Hizo zilikuwa gate saba au milango saba ya kuingia Yerusalemu.
Yes.
Nehemia alianza na hizo, na wakati nilipokuwa nikifufunuliwa kuanza kujenga ukuta au nyumba, ukianza na mlango kutoka siku ya kwanza umefunganisha hiyo mjengo yote. Juu sasa ukijenga gate imemalizika, umemweka mpaka kufuli, alafu anze kujenga walls, ujenge wall ya kwanza, mtu anaweza kuja aingie.
Yes.
Haya, jenga ya pili, pengine uweke kastuli aingie. Weka kosi ya tatu, pengine aweke meza aingie. Lakini ikifika kama nusu yake, unaweza ingia.
Hauwezi.
Ukienda kwa mlango utakuta mlango umeshafungwa. Kwa hivyo hiyo ni kama imefanywa sealing already.
Yes.
Lakini ukianza kujenga na ukuta alafu uanze mlango, kila mtu atakuwa anakuja anaingia anatoka, kwa sababu hakuna mlango.
Yes.
Hii ndiyo siri ile Nehemia alitumia kwanza kujenga milango yote ya kuingia Yerusalemu. Akajenga kosi ya kwanza. Walipomaliza kujenga milango, akajenga kosi ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka hiyo ukuta ilifika nusu. Naye Sanbalati na Tobias wakaona ni kana kwamba hawa wameenda sana.
Yes.
Akapanga vile atakuja kushambulia watu wa Mungu, hawa wanajenga. Sasa waliona hii ambaye walikuwa wanasema fox au mbwa mwitu ataivuruga au ataiangusha, wakaona haiwezi sasa. Amen.
Amen.
Hivyo ndivyo hata kunaendelea hata katika maisha yetu.
Yes.
Wakati mwingine boma zetu zinabomolewa, na zikishabomolewa kama hatuna hekima ya kujenga hizo walls mara ingine, tutaendelea tu kuvamiwa na maadui.
Yes.
Pengine boma yako, wazazi wako au wazazi wa wazazi wako walichukua kuta zenu wakazibomoa, na ndiyo maana unateseka hadi wakati huu. Ndiyo maana hata wakati huu ukijaribu kufanya lolote huwezi. Ningetaka kukuuliza au kukuomba uanze kujenga boma ukuta zako,
Yes.
usije ukateseke tena.
Amen.
Nataka tusome, nataka tuone, hatujaingia kwa tamati ya pahali, nataka tusikie ujumbe kabisa. Tusome kutoka mstari wa 13 hapo hapo tu, ni hatutaruka kitabu ingine. Mstari wa 14.
Nehemia 4 mstari wa 13. Basi nikaweka watu mahali pa chini pa nafsi iliyokuwa nyuma ya ukuta, mahali palipokuwa wazi kwa kadri ya jamaa zao. Nikawaweka wenye panga zao na mikuki yao na pinde zao. 14. Nikawatazama, nikaondoka, nikawaambia wakuu na washehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope, mkumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya, Ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu. 15. Kisha ikawa adui zenu waliposikia ya kuwa tumekwisha kupata habari na ya kuwa Mungu amelibatilisha shauri lao, ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake. 16. Ikawa tokea wakati huo nusu ya watumishi wangu waliotumika katika kazi hiyo, na nusu yao wakaishika mikuki na ngao na pinde na darii na maakida walikuwa nyuma ya nyumba.
Okay. Soma mstari wa 16 kama vile umesoma.
Ikawatokea wakati huo nusu ya watumishi wangu
Nusu ya watumishi wangu
walitumika katika kazi hiyo,
walitumika katika kazi hiyo, na nusu ingine
na nusu yao wakaishika ikashika mikuki na ngao na pinde na darii
ikashika mikuki na ngao na pinde na darii
na maakida walikuwa nyuma ya nyumba yote ya Yuda.
Okay, tukisoma na Kiingereza mstari wa 16, Juma, vitu mingine hapo ni mzito kufafanua. Inasema, from that day on half of the men did the work. Half of the men did the work of constructing the walls of Jerusalem, while the others half were equipped with spears, shields, bows, and armor. Tunaona vile kulikuwa sasa.